Vijana wetu. Naamini kwamba kwa ujio wa mwenge huu unakwenda kuangaza kwenye kata ya Sinza, unakwenda kumulika vijana kama hawa ili ubunifu na uweledi kama huu ukapate kuenea katika kwa vijana wengine. Nashukuru Mheshimiwa Rais. Namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kwa miaka yake miwili kuendelea kuruhusu mikopo hii itolewe kwa vijana, wanawake na walemavu. Na naamini mikopo hii itakapokuja katika namna bora zaidi, vijana wetu ndani ya manispaa ya Ubungo hususan katika kata ya Sinza wataendelea kuwezeshwa ili kutoka katika hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine bora zaidi kimaendeleo. Mwenge wa Uhuru oye! Asanteni sana.
Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, pamoja na Mheshimiwa diwani kusema, lakini hapa tulipo ni jimbo la Ubungo linaloongozwa na Profesa Kitila Alexander Mkumbo, mbunge hodari na mahiri. Walau kwa dakika moja uridhie atoe salamu. Karibu sana.
Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, eneo hili ambalo umetembelea linatupa ujumbe mmoja tu kwamba hii mikopo 10% kweli ina changamoto, lakini ndani ya changamoto hizo yapo mafanikio, na moja ya mafanikio ni haya ambayo tumeona hapa. Kwa hivyo tunashukuru sana kupata fursa hii, na tunaamini utakuwa ujumbe mzuri kwa serikali kwamba mikopo iboreshwe, lakini iendelee kwa sababu inasaidia vijana wetu. Asante sana, karibu Sinza.
Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa, kabla ya kukaribisha, tunalo jambo moja, tunaomba uridhie. Ninyi ni vijana hodari na mahiri, mnafanya kazi kubwa sana. Mnazunguka Tanzania nzima na bado kazi inaendelea. Vijana hawa wanayo zawadi ndogo, tunaomba tukabidhi kisha tukaribishe. Buti hizi special. Buti hii inaitwa kazi iendelee. Ili mtakapotoka hapa manispaa yetu ya Ubungo, buti hii iendelee kukanyaga ardhi ya Tanzania, muone kazi njema ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa naomba kwa heshima na taadhima, zimetengenezwa buti 6 na tunaamini sisi tumejaribu jaribu kukisia, zitawatosheni tu. Sasa naomba uridhie tukabidhi. Buti ya kwanza ni buti ambayo ina namba 7. Buti ya pili ina namba 42. Buti ya tatu na yenyewe ni namba 7. Buti hii ni namba 43. Na buti hii pia ni namba 43, zimetengenezwa 2. Buti hii ni namba 44. Jumla zimetengenezwa 7 pamoja na ya mkufunzi. Sasa sisi wilaya ya Ubungo tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu sana kwamba ikifika muda wa kuzijaribu zote ziwatoshe kwa namna ambavyo tumekadiria namba hizi. Mara baada ya hili, tunayo heshima sasa kukukaribisha kwa ajili ya majumuisho na tuko tayari kwa maelekezo yako. Karibu sana.
Sinza Mwenge wa Uhuru oye! Ubungo Mwenge wa Uhuru safi! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Hussein Ali Mwinyi oye! Mheshimiwa mbunge oye! Mheshimiwa mkuu wa wilaya oye! Vijana safi! Oye! Ujasiriamali oye! Moto Dr. Samia moto! Moto Dr. Samia moto! Hapo vipi? Asante Mheshimiwa, Waheshimiwa viongozi mbalimbali mliopo, watendaji na maafisa mbalimbali wa chama na serikali, wanahabari, wananchi wapendwa sana, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa dhati kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema na baraka zake kwa kutujalia bado ni wazima wa afya na salama wakati tukiendelea na ziara yetu muhimu sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2023, baada ya kupokea salamu za Mheshimiwa Diwani na kipekee kabisa Mheshimiwa mbunge mwakilishi wetu, kwa dhati kabisa mbio za Mwenge wa Uhuru zimepata nafasi ya kutembelea katika mradi wetu wa vijana. Kwanza kabisa Mwenge wa Uhuru umepokea taarifa ya kina kuhusiana na mradi, na baada ya kupokea taarifa Mwenge wa Uhuru umetembelea na kuona shughuli mbalimbali zinazofanywa na vijana wetu hawa wazalendo kabisa.
Itoshe kusema kwa dhati kabisa, kwanza nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaendelea kuifanya. Hongera na makofi mingi tena kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sambamba na hilo, nichukue fursa hii kukupongeza wewe binafsi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na viongozi wengine, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani pamoja na maafisa na watendaji mbalimbali kwa kazi kubwa na mzuri ambayo tunaendelea kuifanya. Hongereni sana, tunatambua mchango wenu na kazi yenu kubwa. Lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niwapongeze viongozi wa manispaa kiongozwa na mstahiki meya, mkurugenzi mtendaji, waheshimiwa madiwani, wakuu wa idara na taasisi. Hongereni kwa kuendelea kufuata maagizo na maelekezo ya serikali, ikiwa ni pamoja na kutumia makusanyo yenu ya ndani ya 10% kuwezesha makundi maalum kama ambavyo mmeambiwa kupitia 442, yani 4% vijana, 4 wanawake na 2% kwa watu wenye ulemavu. Kwa dhati kabisa, nikiwa kama kijana pia nafurahishwa sana kuona namna hii ambavyo fedha zetu 4% zimekuja kuwawezesha vijana na kufanya mambo makubwa na muujiza. Hongereni sana, tunashukuru sana ndugu zangu. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, itoshe kusema kwa dhati kabisa, Mwenge wa Uhuru umefurahia kazi kubwa na mzuri ambayo vijana hawa wameifanya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, niseme small in size big service. Hicho ambacho tumekiona kiumbile na kilichomo ndani ni muujiza kabisa. Vijana hawa ni wazalendo, ni wabunifu, wanafanya kazi kubwa na mzuri. Wanatengeneza bidhaa za kimataifa kabisa, bidhaa nzuri, bidhaa zenye viwango na ubora. Itoshe kusema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa hiki ambacho amekifanya, tuendelee kuhamasisha wafanye marejesho kwa wakati, lakini tukiwa kama wilaya na viongozi tuwape moyo kwa nguvu. Ni vijana wetu, vijana mahiri, vijana wazalendo. Kwa hichi ambacho amekifanya, lazima wataalamu wasaidie maarifa. Haipendezi kwa hicho ambacho nimekiona ndani, bado ikawa hapo mbeleni tunakiita kikundi. Hakina hadhi ya kuwa kikundi, kinatengeneza bidhaa nzuri na kubwa. Tufanye maarifa kiwe kiwanda, ikiwezekana kampuni kabisa. Mwenge wa Uhuru oye! Mwenge wa Uhuru safi! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kusema hayo machache, itoshe kusema mambo ni mazuri, mambo yamenoga, vijana wametuheshimisha na Mwenge wa Uhuru unapongeza na umefurahia kwa kazi kubwa. Baada ya chache kwa sekunde hizi, asante kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.
Mwenge wa Uhuru. Kiongozi, tunakushukuru sana. Sasa tunaelekea kituo kinachofuata.